عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر.
Waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kuwa na huruma katika maisha yao ya kila siku ili kuweza kupata radhi za Allah katika dunia na kesho akhera. Ameyasema hayo Sheikh Othman Maalim alipokuwa akizungumza na KTV huko Masjid Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliopo Mombasa mjini Zanzibar baada ya kumalizika kwa hutuba na sala ya Ijumaa.
Huruma ni nembo ya Uislamu, na ilivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa majina yake matukufu Ar-Rahman Ar-Rahim, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa majina yake vile vile Nabiyur Rahma. Na yeyote anayejinasibisha na Uislamu ambaye anaitwa Muislamu bila ya kuwa na chembe ya huruma katika moyo wake, basi mabadai yake haya itakuwa ni madai tu yasiyothibitishwa na jambo lolote. Ndio maana leo tumeona tulizungumza hili jambo kwa urefu kidogo, ili Waislamu tujipambe na mambo ya huruma. Tukiwa na huruma ndo tutawaheshimu watu wengine, tutaacha kuuana uana bila ya mipango, tutaiheshimu nafsi aliyoiumba Mwenyezi Mungu. Innocent people hatuwezi kuwaua. Tutakuwa tuna vitu ambavyo vinatupa sisi kama Waislamu wa kweli, na masomo ambayo tumeyaona katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alipokwenda zake Taif, kapigwa mawe akisema wasamehe hawajitambui. Mtume kapigwa katika vita vya Uhud, kakosewa. Waislamu walikaidi amri zake, walikwenda kinyume na amri zake, lakini wote aliwasamehe na kwa kuwahurumia maisha yakawa na nidhamu. Mpaka leo tunaona mifano mizuri kama hiyo kwa Waislamu imekosekana kabisa.
Sheikh Othman pia amesema kutokana na matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea visiwani hapa ni kuonesha wazi kuwa ni kupotea kwa huruma na imani miongoni mwa watu wa visiwa hivi vya Zanzibar.
Kuna baadhi ya mambo ambayo KTV tunaona kwamba inayazungumza au inayarusha katika nini, ni wazi kwamba hili jambo la huruma, kama juzi nimeona mmoja mwanamke msichana miaka 19 amebakwa mpaka amekufa. Hivi vitu vya ajabu ajabu kwa kweli kutokea katika ardhi yetu kama hii ambayo Waislamu ndio wengi, karibu 99%. Ni wazi kwamba hili jambo la huruma au mafundisho haya kwa jumla hayamo katika nyoyo zetu. Ndio ule Uislamu wa majina ambao tunajidai nao, au historia tu yetu kwamba sisi ni Waislamu, tumezaliwa katika Uislamu, lakini vitendo kama hivi kwa hakika, achilia mbali Muislamu, mtu yoyote mwenye utu hawezi kuvitenda vitu kama hivyo. Na ndio maana tunahimizana kila wakati turudi katika Uislamu sahihi ili tupate huruma ya Mwenyezi Mungu, sababu Mtume wetu anasema man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma hatahurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na man la yarhamin nasa la yarhamuhu Allah, yule ambaye hana huruma na watu, na Mwenyezi Mungu pia hatakuwa na huruma naye. Kwa hiyo ni lazima mtu ajikite katika kutafuta yeye yuko katika upande gani, hili jambo la rahma katika moyo wake lipo, Uislamu wake upo. Hii inakwenda katika kila pahali, kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini. Wote hawa ambao mtu ana wafuasi nyuma na watu nyuma, lazima ajifundishe au aitafute tabia ya huruma awe nayo ili apate kuongoza watu wake vizuri.
Sheikh Othman pia amewataka vijana kufungamana na dini yao ya Kiislamu na kuzidisha ibada ili kupata maisha yaliyo bora.
Hasa vijana hawajachelewa, hata watu wazima, madarasa katika misikiti wahudhurie watu kwa wingi, vyuoni watu wakasome, wafuate walimu wa dini, wafuate kujisomesha na kujifunza ili wawe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ukiwa karibu na Allah, ukiwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwa karibu na dini unakuwa karibu na pepo. Ukiwa mbali na Allah utakuwa karibu na shetani, utakuwa karibu na moto, utakuwa karibu na vitu vingi sana. Kwa hiyo tujitahidi kutafuta sehemu za malezi ya nyoyo zetu, kwa sababu nyoyo tunaambiwa na Mtume zinashika kutu kama vile chuma. Kwa hiyo kusikia kushika kutu kwake, kuondoshwa kwake ni kusoma Qur'ani, kukumbuka mambo ya mauti, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, tarbia hizi za kidini. Kwa hiyo watoto, vijana watafute madarasa, wakae katika madarasa, wasikilize dawa, wasikilize maneno ya Allah, waleleke katika malezi hayo. Naam.
Nao waumini mbalimbali wa Kiislamu waliohudhuria katika sala hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Hutuba ya leo ni hutuba nzuri na hutuba ambayo inaendana kabisa na muda sahihi, kwa sababu vijana leo mara nyingi sana tumekuwa tunajiingiza kwenye masuala ya ugomvi, Hatuna kabisa ile utaratibu wa Kiislamu kwamba mwenzako anapokukosea kuna utaratibu wa kufuata, kuhurumiana, kwenda kwa mzazi wake, kufuata taratibu ambazo zimewekwa kisheria. Mara nyingi huwa tuna hasira zinatutawala, tunasahau kwamba Mtume ametuambia mbora wenu ni yule ambaye ataweza kuzitawala hasira zake. Kwa hiyo ni hutuba ambayo ipo na inaendana kabisa na wakati. Kwa kweli imetuasa, na insha Allah biidhnillahi taala ujumbe huu tufikie vijana ambao tupo hapa Masjid Nur Muhammad na wale wengine ambao wataweza kusikia hutuba hii, iwe ni funzo kwetu sisi na wazee wetu.
Hali zimebadilika, kila mtu hali yake imekuwa katika ya kutishana, kuogopana, lakini kila unapotembea unapata kupata imani zaidi. Pamoja yamesemwa tangu na tangu, lakini ukija ukapata maneno ambayo fasaha kwa mwanazuoni kama huyu ambaye kwamba anatoa maneno kwa utulivu, basi ndio inakuwa na wewe ni wadhi kwa watu ambao utakutana nao, kuambia maisha yetu ili tuwe salama, ili tukutane na Mwenyezi Mungu kwa salama, tuhurumiane baina yetu, tuhurumiane watoto na wakubwa, ili tuishi salama.